Sasa hivi saa ngapi?
Sasa hizi mke wangu, please calm down, sikilize mke wangu, ondoa hisia zako kwanza na unielewe sababu.
Sema, yaani unaniambia eti ni calm down kweli? Saa ngapi?
Ndiyo naelewa mke wangu, ila
So nauliza saa ngapi?
saa 6 usiku.
Saa 6 usiku.
Ndiyo.
Mume wa mtu kweli, yani mume wa mtu saa hizi saa 6 ndo uingie nyumbani.
Na nasema hivi, nisikilize mke wangu, ni masuala ya kikazi. Karibu kunielewa mke wangu.
Jaribu kiasi gani? Eh? Yaani mwenyewe tu yani unaona niko sawa tu yani. Hivyo iko simple.
Nisikilize mke wangu, I know una hasira, ungekaa chini ukanisikiliza.
Hivi nikae chini nifanye nini? Yaani jitipa nafasi yangu. Wewe ungekuwa mke, kisha mimi nije saa hizi. Ungereact aje?
I know babe, najua kila ila nakuomba chukua muda ili unielewe ni sababu gani iliyonifanya.
Nichukue muda gani lakini? Muda gani huo?
Please, hebu nikuombe.
Muda ukuja usichukue muda.
Najua una hasira, si ndio? Ila kikao cha kazi leo kimenibana.
Yaani hicho kikao ni saa 6 kikao. Yaani hawajui kama uko mume wa mtu.
Hivi mke wangu, hujui kama kuna wawekezaji wapya wamekuja katika kampuni yetu?
Hawajui. Hivi wale wawekezaji hawasikiagi usingizi?
Naona sasa hapo unaanza kuleta wivu kwenye masuala ya kazi. Ina maana sasa unataka kuniambia niache kazi ili tuwe tunakaa wote hapa nyumbani, si ndio?
Sikukwambia uache kazi, ila kuwa naangalia saa kurudi nyumbani.
Sikilize mke wangu, kwani ni mara nyingi huwa inatokea hii?
Hata kama si mara nyingi, lakini ya leo yani umeniboa. Tena umeniboa.
Basi niombe samahani mke wangu, najua nimekuudhi, lakini unapaswa kuelewa masuala ya kazi.
Niache.
Please, naomba unielewe. Tambua kwamba hili ni swala la kikazi. Kama leo tunaishi maisha kama haya kwa sababu ya kazi yangu. Vipi, kulikoni?
Hiyo nini nakuuliza? Hii ndio imetoka kazini hiyo. Imetoka kazini na kweli imetoka kazini kwa sababu imetoka kutumika. Haingetumika ingekutaniwa hapo.
Ila mke wangu, mimi sijui imetoka wapi.
Hujui?
Naomba nielewe. Please,
Hivi jamani, tusitake kuvurugana katika nyumba hii. Yaani tusitake kuvurugana. Niambie. Imefika fikaje tu hapo?
mke wangu, please, naomba.
Mko wapi? Yaani niambie.
Mimi sijui imetoka wapi.
Hujui. Yaani unajifanya kama hujui.
Mke wangu, please, naomba nipe muda niweze kuelesha hili jambo. Mimi mwenyewe sijui limetoka wapi.
Nikupe muda kiasi gani? Muda wenyewe nimeshakupa. Hivi mwanaume,
Mke wangu, please, naomba.
kama niache bana.
Mke wangu. Hiyo imekujaje hii hapa? Mke wangu. Mke wangu. Baby, sinaongea na wewe.
Ah, niache. Unaongea na mimi?
Nini hiki hapa unafanya?
Unaona nini?
Hebu subiri kwanza mke wangu. Please.
Nisubiri nini?
Nini hichi unafanya? Kwani una mpango wa kwenda kugawa nguo?
Sigawe nguo ila naenda mazima.
Acha tu hivi.
Naomba niache jamani, niache, acha kunisumbua.
Mke wangu. Ni mambo gani hasa sasa unafanya mke wangu? Kwani hili jambo si tulimaliza jana usiku?
Umemaliza na nani?
Hivi mke wangu, unafikiria hichi ambacho unachokifanya sasa hivi?
Nakifikiria tena vizuri sana.
Acha masiara bana mke wangu bana, acha.
Naomba nipe begi yangu bana.
Lakini mke wangu umepatwa na nini? Basi nipo chini ya miguu yako mke wangu, naomba nisamehe.
Sina lazima miguu yako.
Mke wangu.
Tutazidi.
Angalia mke wangu, hapana, hapana, hapana mke wangu. Mke wangu, please. Naomba.
Kama vipi bado ungekuwa umeniacha nikaenda zangu kuna zangu mpira kule lakini.
Kwa hiyo mpira unanishinda mimi wangu.
Acha kusema hivyo, unaweza kushinda wewe aje. Lakini sasa napendaga nione nafasi ya fujo, maana tunabishana vurugu. Sio ndio unapata motivation vizuri ya kuona mpira.
Hivi unajua nina mengi ya kuongea na wewe.
Mengi tena yapi tena mke wangu?
Mume wangu, yaani hapa nina sherehe.
Una sherehe?
Oh.
Wewe sherehe zako haziishagi kila siku.
Hapa nina shida ya hela.
Eh?
Na shida ya hela.
Lakini wewe hivi hii hali wewe uione lakini.
Sasa ni mume wangu hivi nikipendeza au wafurahia, lakini au niridhishe nafsi yangu nifurahi mimi.
Basi sasa basi. Na wewe naye ni hatari kweli. Ndio ulikuwa unahitaji pesa ngapi sasa?
Kama 200,000 tu.
Eh? Salamu basi.
Salama, karibu.
Mbona hivi?
Ngoja.
Mabegi nini sikuelewi.
Hisi unaona ndio hivi.
Eh? Ngoja kwanza niangalie.
Ah, mume wangu. Kwani si yupo? Acha kwanza hasira zake zikipungua mtaongea.
Mimi sielewi tu.
Tamsikiliza, si yupo.
Ah, niambie sasa ndio ulikuwa unasemaje?
Kwa sababu mume wangu naona una stress, dada ndio amekuja wifi yangu. Wewe tutaongea baadaye.
Okay, basi acha mimi niende zangu pia.
Hivi kwanza nilikuwa nina jambo. Nilikuwa imenikaba koo hata nilimwage. Sasa wewe hapa kwa kwetu ulikuja kama mdoli.
Kivipi?
Kivipi yani uelewe? Yaani wewe utakuwa tu hapa, yani kwa kaka yetu, hakulishe, hakuvishe, kila kitu akufanyizie. Yaani unakuwa tu unajaza choo tu bure, kuzaa hutaki kuzaa kwa nini? Na asubuhi kabisa ninajigamba na glasi la chai unatumia kama kawaida. Una kazi tu ya kujaza ile tumbo ile linajaza maji na chakula. Lakini mtoto hutaki kuzaa. Yaani yoni. Sisi wengine tuna lazima kutoa shangazi. Hata wengine tunatukodolea hapo. Kama kope.
Mke wangu. Vipi? Umeamka?
Salama.
Mbona ukiona ametoka na hasira? Kuna tatizo gani?
Anajua mwenyewe kunitosha.
Rafi.
Sawa.
Vipi, mbona ushi yako ametoka na hasira? Kuna tatizo gani? Umefanya nini?
Anajua mwenyewe.
Sababu mwe mkikaa wawili hivi mnakuwa ni maneno maneno ya kumtia na wifi yenu nani hasira hasira tu ndio yenye mnapenda.
Kwanza asante kwa kupata muda wa kuongea na wewe. Nilikuwa na mazungumzo nayo tena ya kidharura kabisa. Hivi kakaangu, tokea ulimuoa huyo mke wako sijui unamwita mke, miaka 10 sasa, hata mbegu ya kitunguu sijaona. Kisha mnabakia tu mnaikaa mke mke. Sisi wenzenu tuna lazima kutoa shangazi. Tutakuwa tunabakia tu shangazi jina. Kakaangu.
Hivi kwa nini mwe hamtaki kunisikia? Ni mara ngapi huwa nawakataza hayo maneno lakini hamsikii?
Kaka, maneno gani? Maneno gani hayo? Hivi na wewe hivi unafurahia kukaa kwenye ndoa hata mtoto? Mbona mnaitoa ngumbo kwenye mtaa? Yaani kila mtu anakuja, mbona kaka yako hajazaa?
Kwa nini hamuelewi kama Mungu ndio anatoa mtoto? Kwa nini msielewi hicho kitu?
Mungu nini? Vitu vingine msimdanganyishie Mungu. Mungu ndo akamfunga asizae.
Wewe una miaka mingapi kwenye ndoa yako? Si miaka 2 sasa. Mbona haujazaa?
Miaka 2. Na nikikwambia na ujauzito. Ninao wangu na ushahidi. Yeye hata kitunguu.
Please, Rahma. Rahma, narudia tena. Sitaki kusikia masuala ya mke wangu tena. Kama hana mimba, kama hatupata mimba, basi mwacheni hivyo hivyo.
Kaka, na utayasikia na utaendelea kuyasikia kabla hajazaa katika hii nyumba.
Kwanza wewe unatakiwa urudi kwako kwa sababu kama umekuja kufanya vurugu. Kila siku niko nakwambia kwa sababu dada yako lakini usikii. Na wewe unaikaa unapiga naye story kwa sababu unamsema wifi yako. Unaona kama hiyo ni akili lakini.
Mmekaa naye vizuri hapa, hana tatizo hata moja na mwe, lakini mmekaa tu mnamsema sema mnamsema sema. Nenda kwanza kanifulie kwanza zile nguo bana. Yaani kile kadogo ni wifi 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 wifi. Wazima. Mbona kama vile uko na aibu aibu hivi? Kitu gani? Eh? Uko wazima lakini. Nilikuwa nishawakumbuka sana wanangu. Sana kwa kweli. Eh? Kubwa sasa wewe mkubwa ndio nilikuwa nakumisi sana kweli.
Mume wangu.
Eh?
Vipi? Unaongea na nani?